Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia jiji la Dodoma.
Kwa kipindi cha miaka 4 ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kata ya Hombolo Bwawani imenufaika na kuimarika katika utawala bora, ujenzi na ukarabati wa miundombinu, ulinzi na usalama, elimu, afya, biashara, maji, kilimo na maendeleo ya jamii. Kwa kuanza, karibu tumsikie muuguzi wa zahanati ya Mkoyo Sebastian Anton akitueleza jinsi serikali ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ilivyoweza kuboresha miundombinu ya utoaji huduma za afya.
Kwa majina naitwa Sebastian Simon Anton, ni muuguzi zahanati ya Mkoyo. Nimeajiriwa 2022. Kwa uzoefu hapa kituoni na miaka 3. Lakini katika kipindi hicho cha miaka 3 kituo kimeweza kufanikiwa katika nyanja tofauti tofauti. Cha kwanza ikiwepo upatikanaji wa dawa na vifaa tiba. Awali tulikuwa tuna changamoto sana ya vifaa tiba na dawa ambazo tutaweza kuwasaidia wananchi. Lakini katika serikali hii ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tumeweza kufanikiwa sana upatikanaji wa dawa pamoja na vifaa tiba. Lakini katika kipindi hicho cha miaka 3 ya utumishi wangu katika zahanati ya Mkoyo tumeweza kushuhudia mapinduzi makubwa sana, ikiwepo uboreshaji wa miundombinu, uboreshaji wa ukusanyaji wa taarifa. Mwanzo tulikuwa tunatumia mifumo ya mitua, lakini kwa sasa kituo kimeweza kupata vifaa kwa ajili ya kuendesha mfumo wa GoToMIS. Faida ya mfumo wa GoToMIS ambao tunapata katika kituo chetu, kwanza imeongeza upatikanaji wa mapato tofauti na awali. Mwanzoni tulikuwa tunakusanya mapato kwa kupitia mfumo wa Tausi, lakini pia ilikuwa na mwanya mkubwa wa kuweza kupoteza mapato. Lakini katika mifumo hii ya GoToMIS kituo kimeweza kukusanya mapato kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu mwanya wa upotezaji wa mapato umeweza kuimarika. Lakini pia tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa kushirikiana na mbunge wetu pamoja na madiwani pamoja na viongozi wetu wa mtaa, tumeweza kupata wadau wa kuanzisha jengo la mama na mtoto. Awali wamama walikuwa wanapata changamoto sana katika kituo chetu. Jengo ambalo tunalo ni moja, lilikuwa linaweza kutoa huduma zote kwa wakati mmoja. Wakati mwingine linaweza linapelekea hatua ya kuweza kupoteza usiri wa mama. Lakini tunaamini kwa mradi huu unaoendelea kujengwa, usiri wa mama, huduma ya mama na mtoto itaenda kuimarika na kuboreshwa zaidi. Tunapenda sana kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na mbunge wetu pamoja na diwani wetu kwa kushirikiana na viongozi wa chini, maana bila maagizo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hatuwezi kufikiwa kwa ambao tuko hatua ya chini sana huko. Lakini kwa maelekezo hayo mbunge anafikisha kwa diwani, diwani pia anafikisha kwa viongozi wetu wa mtaa, kwa kushirikiana na uongozi wa serikali ya mtaa na watumishi tuliopo na wananchi pia, tumeweza kuimarisha mifumo mbalimbali ikiwepo ukusanyaji wa mapato hayo, kuongeza kiwango kikubwa cha upatikanaji wa dawa, lakini pia tija kwa wafanyakazi. Ushirikiano unaotupatia sisi wananchi ni ushirikiano mkubwa sana, maana bila ya wao kutupa ushirikiano sidhani kama wanaweza kufanya tukatoa huduma iliyo bora.
Kwa jina naitwa Dina Dickson Masunyilo, ni mkazi wa kijiji cha Mkoyo. Tunashukuru kwa awamu hii kwa huduma ambazo mama amejitahidi, serikali imetuona kwa karibu, anajitahidi kututolea. Huduma ya kwanza, huduma ya afya. Watu wanapata matibabu bila shida yoyote. Siku za nyuma tulikuwa tunahangaika mpaka tuende hatua mbali kama Hombolo Bwawani au General ndio tunaenda kupata huduma, lakini saizi zahanati ambayo iko karibu tunapata huduma. Cha pili, tunashukuru kwa jengo la mama na mtoto ambalo wanaendelea kutuwezesha ili huduma yetu isiwe na shida. Cha tatu, wahudumu wako makini sana, mgonjwa anapofika anapata huduma, anahudumiwa, anaondoka. Ndio hayo tu ndio ninayoshukuru. Nashukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu inavyoendelea kutufanyia kazi vizuri, tunawapongeza sana na waendelee kutusaidia kama walivyokuwa na nia ya kutuwezesha, tunaendelea kufika hatua hii. Tuna matumaini kabisa na mbeleni Tutaendelea kubadilika. Asante sana.
Kata ya Hombolo Bwawani imepata maboresho ya miundombinu ya barabara, ambapo wamepata ukarabati wa barabara zinazounganisha kuingia na kutoka ndani ya Hombolo Bwawani. Tumsikie diwani akieleza.
Tuko hapa kwa ajili ya kuangalia miradi ya maendeleo ambayo imekuja kwenye kata ya Hombolo Bwawani. Lakini kwa kipande hiki najikita upande wa barabara. Tumekuwa na changamoto ya barabara haswa kipande cha kutoka Chahwa kuja Hombolo Bwawani ambacho ni kama kilomita 9. Lakini kwa uwezo wa Mheshimiwa mbunge na rais wetu Samia Suluhu Hassan tumeweza kujenga hizo kilomita 9 toka Chahwa kuja Hombolo Bwawani eneo la Mnadani. Lakini vile vile tumefanikiwa kuunganisha kipande cha kutoka Mkoyo Kijiweni kuelekea kata jirani ambayo iko Dodoma, upande wa Dodoma vijijini, wilaya ya Chamwino, ambayo ni shortcut ya kutoka Mkoyo kwenda Ikulu Chamwino. Kwa hiyo pia ina umbali wa kilomita 6 toka hapa Mkoyo. Barabara hizi, vipande vyote hivi vimetumia karibu gharama ya shilingi milioni 6,500,000, na mpaka sasa hivi wananchi wangu wanafurahia matunda na wanafurahia jitihada za Mheshimiwa Rais akiambatana na mbunge wetu Anthony Peter Mavunde na diwani wa kata. Leo hii barabara imeshakamilika, magari yanapita kwa njia ya shortcut.
Serikali ya awamu ya sita ipo mstari wa mbele katika kuhakikisha wananchi wa Hombolo Bwawani wanapata huduma ya mitandao ya simu ili kuweza kupata habari mbalimbali bila kikwazo. Diwani hapa anaeleza tena.
Kama mnavyoona hapa tuko kwenye mnara wa Voda eneo la Mkoyo. Eneo hili tangia nchi hii inaitwa Tanzania haijawahi kupata mnara wa mawasiliano, kwa sababu tulikuwa tunatumia minara ambayo iko karibu kilomita 18 hivi Hombolo Bwawani, lakini leo hii tumejitahidi kulingana na upendo wa mama, ametuletea mnara wa Voda hapa. Wananchi wa eneo hili la Mkoyo, mitaa minne na maeneo ya kata jirani wananufaika na huduma ya mnara wa Voda. Kati ya ile minara 700 na sisi kwenye kata yangu ya Hombolo Bwawani tumebahatika mnara mmoja. Tunaishukuru sana serikali yetu ya awamu ya sita ikiongozwa na rais wetu kipenzi mama yetu Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano, na kijana wetu mpendwa Anthony Peter Mavunde, na mimi diwani wao ambaye nimefanya kila lililowezekana hatimaye kuweza kuwakomboa wananchi wetu kwa njia ya mawasiliano, kwa sababu hapo mwanzo walikuwa wakitaka mawasiliano saa zingine wanapanda juu ya miti, anapiga yowe ndo mwingine anamsikia. Akitaka kupata mawasiliano anapanda juu ya mti ili kutafuta mnara ushike. Wengi walidondoka kwenye miti, lakini leo hii rais amewaondolea ile adha. Hatuna budi kushukuru kwa kweli, tunashukuru sana. Mnara wetu unafanya kazi, huduma ya mawasiliano imeenea karibu kila eneo. Tunashukuru sana na mshukuru sana rais wetu. Asante.
Mnufaika wa uwepo wa shule ya sekondari Anthony Mavunde anaeleza namna shule hiyo imekuwa mkombozi kwa watoto waliokuwa wanatumia umbali mrefu kutafuta shule.
Kwa majina yangu mimi naitwa Julius Gilbert Magawa, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mkoyo. Kwanza kipekee kabisa, kwa niaba ya wazazi wote wa Mkoyo, nipende kutoa shukrani kubwa sana nyingi kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kupata hii sekondari ya Anthony Mavunde. Watoto wetu walikuwa wanateseka sana kipindi cha nyuma, walikuwa wakisoma Hombolo ambako ni mbali mno, lakini kwa sasa watoto wanasoma hapa karibu, wanatoka mazingira karibu. Lakini pia hii shule inalisha vijiji jirani na mitaa jirani, inalisha mtaa wa Mkoyo Makuru, mtaa wa Nhonje, mtaa wa Chimwaga, lakini pia na kijiji cha Kawawa. Wote kwa pamoja, shule hii iko katikati kabisa, inatoa huduma kwa ukaribu zaidi. Lakini pia nimshukuru sana, pongezi zangu ziende kwa mbunge wetu wa jimbo la Dodoma mjini, Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde kwa jitihada zake, wakiungana na Mheshimiwa diwani wetu wa kata ya Hombolo Aseli Ndajiro. Kipekee kabisa wameweza kutupatia fursa hii, wamepambana vya kutosha na hatimaye tumeweza kupata hii shule ambayo watoto wetu kwa kweli wanasoma kutoka mazingira ya kuwa karibu sana, lakini pia itawafanya kwa ukaribu wa shule hii kusoma na hatimaye kutimiza ndoto zao. Kwa hiyo tu niendelee kuiomba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iendelee Kuimarisha shule hii imuunge mkono mheshimiwa mbunge wetu na mheshimiwa diwani, ili hatimaye ikiwezekana madarasa yaongezwe, lakini pia na walimu waongezwe. Ni jambo litakuwa jema sana kwa wananchi wa Mkoyo. Lakini pia ninawashukuru sana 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 wananchi wa Mkoyo kwa jitihada zao za kuunga mkono shule hii na hatimaye kuhimiza watoto wao kuja kusoma katika shule hii. Kwa hiyo niwashukuru sana wananchi wa Mkoyo. Basi niwaombe waendelee kuwa na moyo huo wa kuwaunga mkono walimu wetu na mkuu wetu wa shule, hatimaye maendeleo ya shule hii iweze kuendelea na hatimaye ikatoa hata matokeo ya ufaulu kuwa chanya.
Kwa jina naitwa Mwalimu Emmanuel Charles, mkuu wa shule ya Anthony Mavunde Sekondari. Labda asanteni sana kwa kuja, lakini nianze tu kwa utambulisho wa shule yetu. Shule ya Anthony Mavunde Sekondari imeanza mwaka 2024, lakini ujenzi wake ulianza mwaka 2022, ambapo ujenzi wake uliasisiwa na Mheshimiwa mbunge wetu na waziri wa madini Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, ndio aliyeasisi ujenzi huu kwa kuanza kufadhili fedha ambazo zilitoka kwenye mfuko wa jimbo. Lakini mpaka sasa shule hii majengo yote mnayoyaona hapa, tunayo madarasa 4, la tano ndio hilo nalo linajengwa, lakini pia tuna vyoo matundu 12 ambapo matundu 9 ni ya wanafunzi. Kwa hiyo kwa jumla ya miradi ya shule ambayo iliyopo hapa pamoja na samani zote ina gharimu milioni 133 na laki sita. Kwa hiyo pamoja na hiyo, kwa wanafunzi tulionao tuna jumla ya idadi ya wanafunzi 239, ambapo kidato cha pili tuliosajili ni wanafunzi 83, kidato cha kwanza tunao wanafunzi 136. Lakini shule yetu inapokea wanafunzi kutoka shule moja ya Mkoyo Primary, lakini pamoja na idadi ya wanafunzi wa Mkoyo Primary tunaopokea, pia tunapokea wanafunzi kutoka shule za jirani ambazo huwa wanapangiwa shule ya mbali ambayo ni Msanga Sekondari. Kwa kuna vijiji jirani ambavyo ukiangalia distance ya wanafunzi kutoka shule hizo za msingi na wanakoishi wazazi wao ni rahisi sana kuja hapa kuliko kwenda Msanga. Hususan kijiji cha Matembe na Kawawa. Wanafunzi kuja hapa wanatumia almost ni kilomita 1 mpaka 2. Lakini shule wanaopangiwa ni kilomita 15. Kwa hiyo wazazi wengi wanaopt kuhamishia watoto wao hapa, na ndio maana sasa idadi tunayopokea kutoka hapo, kutoka shule ya msingi Mkoyo inajidabo, kwa sababu for instance mwaka huu kidato cha kwanza ambao utakiwa kuja kutoka shule ya msingi Mkoyo walikuwa ni wanafunzi 96, lakini darasani mpaka saa hizi tuna wanafunzi 136. Kwa hiyo tuna wahamiaji wengi ambao wanakuja. Nishukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kujali elimu na kuwekeza sana kwenye elimu. Lakini pia niwashukuru viongozi mbalimbali wa serikali ndani ya wilaya Dodoma Jiji, nikianza na Mheshimiwa mkurugenzi wa jiji, viongozi wa elimu, lakini kipekee nimshukuru sana mbunge wetu kwa maono yake makubwa. Lakini sio peke yake tu, nikizungumzia Mheshimiwa mbunge, pia kuna diwani wetu ambaye ni Mr. Asedi Ndajilo, naye ana mchango wake katika shule hii. Kwa hiyo kutokana na uasisi wake, wananchi walipendekeza hata hii shule kuitwa jina la Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ufadhili huo ambao pia amekuwa ni bega kwa bega na kuisimamia shule hii kwa kutusaidia hata kwa baadhi ya walimu ambao tuna upungufu wa walimu, lakini amekuwa akijitoa kuwalipa walimu na kufadhili shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea hapa shuleni. Kwa hiyo Toe pongezi sana kwa viongozi hao ambao wamekuwa ni chachu ya mafanikio. Kwa niaba ya wazazi na kwa niaba ya wanafunzi, napenda kutoa shukrani sana na niombe waendelee kuisimamia shule hii, kwa sababu mimi kama mkuu wa shule, sio mimi ni msimamizi, lakini sio mwezeshaji wa kila kitu. Kwa hiyo tunategemea sana nguvu na sapoti za viongozi ili shule hii iendelee, pamoja na kwamba bado tuna upungufu wa madarasa, lakini jitihada zinakuwa zinaendelea. Tunalo darasa jipya hapo ambalo linaendelea mpaka saa hizi. Tumetumia milioni 9.7 katika ujenzi huo mpaka kufikia kwenye boma hilo. Tunasubiria watuingizie fedha ambazo walituahidi kwa ajili ya umaliziaji wa hilo jengo. Tunasubiri milioni 12 ambazo walituahidi kwa ajili ya kufanya sasa umaliziaji, kupaua na kupaka rangi, ili sasa wanafunzi wawe na sehemu kubwa ya kujifunza. Asante sana.
Kwa majina naitwa Emmanuel Donald Mbega, ambaye nasoma katika shule ya Anthony Mavunde. Mimi ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule hii. Jambo la kushukuru kwa serikali ni kwamba tumepunguziwa adha ya kwenda mbali kufuata elimu ya sekondari, kwa maana tumejengewa shule karibu na kijiji chetu. Hapo mwanzo tulikuwa watu wengi walikuwa wanaacha masomo kwa sababu ya umbali kutoka kijiji cha Mkoyo mpaka kijiji cha Hombolo ambapo ndo kulikuwa kuna sekondari, lakini sasa hivi hiyo adha haipo kwa sababu tunapata elimu karibu zaidi. Lakini jambo la kushukuru zaidi ni viongozi ambao ni ngazi ya chini kuanzia wenyekiti wa mtaa na viongozi wa kata ambao ni kiunganishi kikubwa kati ya yao na viongozi wa juu ambao wamesaidia kujenga hii shule yetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa ujumla serikali.
Sambamba na hayo, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan hakuacha nyuma makundi ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu ambao wana malengo ya kupambania ndoto zao na kesho yao kwa kuwapa mkopo isiyo na riba ili wajishughulishe katika mapambano dhidi ya adui umaskini. Mnufaika wa mkopo wa 10% Bartholomeo Mjelwa anatueleza fursa mbalimbali zilizopo kupitia mkopo wa 10% inayotolewa na Halmashauri ya Jiji la Dodoma.
Kwa majina naitwa Bartholomeo Richard Mjelwa, ni mwanakikundi cha Ukombozi. Kikundi chetu tunajihusisha na kilimo cha zabibu. Tupo wana kikundi 10. Kupitia mikopo inayo ya 10% inayotolewa na halmashauri imetusaidia sisi kama vijana kujikomboa hasa katika swala la kilimo. Katika kilimo hiki cha zabibu, kama sisi vijana imetusaidia sisi kama za kujikwamua, kuepukana na masuala ya upungufu wa ajira, kwamba tumeamua kujiajiri wenyewe na tumeamua kuendesha shughuli mbalimbali kupitia faida ambayo tunaipata kwenye kilimo chetu cha zabibu. Pia tunapenda kuishukuru serikali kwa sababu imetambua ni jinsi gani inaweza kutusaidia. Wapo wengi ambao huwa wanaogopa kuingia humo, lakini ni salama pia ni nafuu, kwa sababu kwa mfano kama sisi tumechukua milioni 10 na tunarudisha milioni 10 kama milioni 10, hakuna riba, hakuna hela yoyote ambayo imeongezwa humo. Pia kupitia huu mradi kama wanakikundi tumejaribu kubuni vitu vingine kulingana na mapato ambayo tunapata kwenye kilimo cha zabibu. Tumeanza, kuna baadhi ya ufugaji ambao ni baadhi ya faida ambazo zimetoka kwenye nini, kwenye kilimo cha zabibu. Pia tumeanza, kuna baadhi ya biashara ndogo ndogo kama kilimo cha nyanya, tumeanza kilimo cha matikiti. Kwa hiyo tumeona ni jinsi gani serikali imejua jinsi gani ya kutusaidia kama vijana. Pia imetusaidia pia kuongeza pato la mwanakikundi mmoja mmoja. Pili, imetusaidia kila mmoja ametambua ni wajibu anatakiwa kufanya nini mbali na kikundi. Pia wengi wetu tumeamua tumejikita kwenye kilimo kupitia tu hii fursa ya kupewa hizi fedha za serikali ambazo zimetusaidia sisi kufikia hapa. Tunashukuru sana kama serikali, tumetambua uwepo wenu, tumetambua mchango wenu na tunashukuru sana, na tunashukuru sana kwa sababu imekuwa ni kama nguzo kwenye maisha yetu, imekuwa ni kama njia ya kufanya sisi tufikie ndoto zetu.
Binafsi nitumie nafasi kuipongeza sana serikali ya awamu ya sita chini ya Rais makini mtetezi mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan. Kwa upande wa huduma za maji ameyafanya mengi na tunampa maua yake.
Huko nyuma tulikuwa tuna mradi uliojengwa kule mlimani ambao pesa zake zilikuja kwa awamu tatu. Awamu ya kwanza kata hii ilipokea milioni 600, awamu ya pili milioni 135, awamu ya tatu ilipokea milioni 194.90 ambazo ziliboresha kujenga chanzo cha maji kule mlimani. Lakini awamu iliyokuja ya nne wakatuletea zaidi ya milioni 996 ambazo hizo sasa zikaanza kusambaza yale maji kwa mitaa yetu miwili, mtaa wa Hombolo Bwani A na mtaa wa Kolimba ambao umezunguka na kituo cha afya cha kata yetu ya Hombolo Bwawani. Lakini nje na hapo, kupitia mkutano wa hadhara wa wananchi uliofanywa mwaka 2023 mwezi wa 12 chini ya mbunge wetu makini Anthony Peter Mavunde, aliipokea kero hii, tena tuliifanyia hapa hapa ambapo leo kisima hiki kimechimbwa. Wananchi walionyesha namna ambavyo wamekosa huduma ya maji katika mtaa huu, lakini leo serikali ya awamu ya sita chini ya Rais makini Samia Suluhu Hassan na mbunge wetu Anthony Peter Mavunde na bila kumsahau Asedi Matao Ndajiro wameitatua kero hii kama ambavyo mnayaona maji haya hapa na tayari yanaanza kutumika. Ni kisima ambacho tumekipokea toka serikali kuu moja kwa moja. Kwa hiyo kwa huduma hii sasa, kero ya wananchi ambao walihisi wametengwa kwa miradi mikubwa ya maji iliyotendeka kwa mitaa mingine leo imetekelezeka ndani ya eneo hili la mtaa wetu wa Hombolo Bwawani B. Kero ya maji haya ambayo itasambaza mtaa huu wote, na tayari kisima kimechimbwa na kimeanza kutoa maji na maji haya hapa yanaonekana. Hivyo mimi kama mwananchi wa mtaa huu natumia nafasi hii kueleza serikali hii kwamba imetenda na imeenenda kwa viwango vya hali ya juu. Sisi kama wananchi tunalo deni kwa rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, tunalo deni kwa Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde na tunalo deni kwa diwani wetu makini Asedi Matao Ndajiro. Kwa mafiga yote haya yote matatu, kwa namna walivyojitoa na kusacrifice maisha yao katika kuziishi kero za wananchi kielimu, kiafya, kibarabara na mpaka katika huduma ya maji ambayo leo kilio hiki kilikuwa kikubwa, lakini leo Mama Samia amefika Hombolo kwa kutuchimbia kisima cha mamilioni ya pesa. Sisi kama wananchi wa mtaa huu wa Bwani B tunaipongeza sana serikali na tutaitendea.
Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia jiji la Dodoma.
Kwa upande labda nizungumzie kwa upande wa vifaa tiba na dawa, kuna mabadiliko makubwa ambayo yamefanyika. Sisi sasa hivi tuna dawa, nadhani kama tutapita pharmacy tunaweza tukaenda kuona, lakini tuna dawa ambazo ni za dawa nyingi ambazo wananchi walikuwa wanalazimika pengine kuzipata hospitali kubwa kama hospitali ya General au ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma na labda hospitali zingine kubwa kama Benjamin Mkapa, lakini kwa sasa dawa nyingi tunazo sisi na wananchi sasa hivi hawalazimiki tena kuzitafuta hizo dawa hospitali kubwa kama hizo nilizozitaja. Lakini kwa upande wa vifaa tiba, kwa kweli tuna mashine za uchunguzi ambazo tulizonazo ni kubwa. Na kwa upande wa maabara labda nizungumzie, kuna idara ya hematology, tuna mashine nyingi. Kwa mfano tuna mashine ya full blood picture, tuna mashine kwa upande wa idara ya chemistry, tuna mashine ya chemistry ambayo inapima vipimo vya figo, vipimo vya ini. Sasa hivi wananchi wanapata hapa hapa bila kwenda kuzitafuta huko mjini. Lakini pia kuna vipimo vingine vya vipimo vya mafuta ya mwili, kuangalia mafuta yameganda, mafuta yako vipi katika mwili, ambao ni vipimo hivyo vinatakiwa vifanyike na wananchi wanapata huduma hapa hapa. Lakini pia tuna mashine zingine ambazo ni kubwa. Kwa mfano sasa hivi tumefunga mashine ya makohozi, ambao makohozi mwanzoni yalikuwa yanapelekwa mjini kwa ajili ya uchunguzi, lakini sasa hivi makohozi wananchi wanapimwa hapa hapa kwa ajili ya wadudu wanaosababisha kifua kikuu. Kwa hiyo nimetolea tu baadhi ya mashine ambazo tulizonazo, lakini tuna mashine nyingi, tutaenda kule kwenye kitengo chetu cha maabara. Upande wa mionzi the same thing. Upande wa mionzi tuna mashine ya kisasa sana ya X-ray. Tuna X-ray mashine ambayo ni modern X-ray ambayo inafanya kazi muda wote, na wananchi sasa hivi wanafurahia hiyo huduma kwa sababu huduma ikiwepo usumbufu unapungua.
Na matokeo tunayaona, na sisi wenyewe wananchi wanashukuru, lakini pia wanaipongeza serikali kwa namna fulani ambayo inajitahidi kuwajali wananchi wake kwa kuwasogezea huduma karibu. Lakini sambamba na hilo, ukiachana na x-ray, manake kuna ultrasound. Wakina mama kule wodini sasa hivi ni rahisi kuwahudumia na kugundua yale matatizo. Ndio maana katika kata yetu ya Hombolo hatujapata tena changamoto yoyote au ni vifo pengine vya kina mama au watoto katika kipindi kirefu. Hatuna taarifa ya kifo kutokana na kina, kwa sababu changamoto hizo tunazibaini mapema, zile ambazo tunaziweza sisi kituoni tunapambana nazo hapa hapa, lakini zile ambazo hatuziwezi manake tunatoa rufaa mapema ili kuokoa maisha ya mama na mtoto. Ukiangalia taarifa ya kwetu sasa hivi ni kuanzia 2000, muda mrefu hatuna kifo cha mama hapa wala mtoto. Otherwise tunabaini na mambo yote yanakuwa ni mazuri. Lakini tumeboresha huduma zingine. Sasa hivi huduma yetu ya kitengo cha meno iko vizuri. Tumenunua tumeletewa hiki kitanda kiti kwa ajili ya huduma za meno, ni kipya, tutaenda kukiona na kinafanya kazi vizuri. Tuna mashine ya x-ray ya meno of which na yenyewe inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo in short ni kwamba huduma zimeimarika na zinapatikana kwa urahisi kwa wananchi. Lakini ukiachana na hivyo, kwa upande wa watumishi katika kipindi kifupi, kwa mfano tu kipindi hiki cha miezi kuanzia mwezi wa mwaka huu wa fedha, tumepata watumishi wengi sana katika kituo chetu. Wauguzi tuliopata ni wauguzi wapya, ajira mpya ni wauguzi 9. Kuna changamoto ya mashine ya kufulia. Tumenunua mashine mpya milioni 22 mpya kubwa kwa ajili ya kufulia nguo zetu za kituo. Sambamba na hilo, tuna huduma zetu zile za mochwale kule ambao na zenyewe zimeimarika vizuri. Tuna majokofu ya kisasa ya kutunzia miili ambayo yako yanafanya kazi na huduma zinaendelea. Kwa kweli katika kipindi kifupi unaweza nikasema ni mambo mengi yamefanyika, na naweza nikasema ni machache tu, kwa sababu katika kila idara ukiangalia kwa mfano katika chumba chetu cha operation kuna mashine nyingi zimekuja za kisasa. Tumepata kitanda kipya cha kwa ajili ya kufanyia operation. Kuna mashine za kuchemshia vifaa vyetu ni mpya. Kuna vitanda, yani kuna monitors zingine kwa ajili ya kuangalia mwenendo wa wagonjwa wakati wanafanyiwa operation na baada ya operation ni mpya na ni za gharama kubwa. Kwa mfano mashine moja tu cardiac monitor ni milioni 35, na tumeletewa mashine, kwa sasa tuna mashine 3. Ni gharama kubwa na lakini ni zipo. Kwa hiyo ukifika kwetu sasa hivi ni kama umefika hospitali kubwa sana. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa mambo mazuri ambayo yamefanyika katika kipindi hicho kifupi. Lakini pia tuna standby generator pale ambapo tukipata changamoto ya umeme na nini, tumefunga generator letu kubwa kwa ajili ya standby generator kwa ajili ya changamoto ya umeme inapojitokeza. Kwa hiyo yote haya ni kuhakikisha kwamba huduma zetu hazilali, na sisi Hombolo kipaumbele chetu ni afya, kwa sababu afya ikishakuwa imarika na mambo mengine yanaweza kaendelea ya uzalishaji na mambo mengine.
Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia jiji la Dodoma.
Hakika serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan inastahili kongole kwa mengi yaliyofanyika ndani ya kata ya Hombolo Bwawani. Miaka minne ya mama, kata ya Hombolo Bwawani na jiji la Dodoma ina mengi ya kujivunia kupitia uongozi wake hodari. Makala hii imeandaliwa na kitengo cha mawasiliano serikalini, halmashauri ya jiji la Dodoma, na kusomwa nami Abdul Juma. Uwe na wakati mwema.
Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia jiji la Dodoma.